Basi Allah anasema inna dhalimina lahum adhabun adhim, hakika ya madhalimu watapata adhabu kubwa mno. Madhalimu watukufu wa Islamu wanaokusudiwa hapa ni washirikina, watu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na shirki, wanawachuoni wa tauhidi na wanawachuoni wa fiqhi wamesema shirki zimegawanyika mafungu mawili, ashirku nauan, akbar wa asghar. Kuna shirki kubwa na shirki ndogo. Shirki kubwa, an ta'taqida anna almakhluqa yadhurru wa yanfa'u biduni idhnillah, ni wewe kuweka itikadi moyoni mwako kwamba kiumbe anaweza kudhuru au kunufaisha bila idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na shirki ndogo, an ta'budu Allah bisum'a wariya, ni wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kutafuta kusikika au kuonekana na watu, waliyadhu billah. Hizi zote ni shirki. Kwa hivyo madhalimu ndio washirikina hao, wameandaliwa adhabu kubwa sana mbele ya Mola wao, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde. Shaitani, watukufu wa Islamu, ni kiumbe mbaya. Hata Nabiyullahi Yaqub ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, pale mwanawe Nabiyullahi Yusuf alipomwambia kuwa yeye kaota. Watukufu wa Islamu, ndoto za manabii ni wahi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha, mkweli wenu wa ndoto ni mkweli wenu wa maneno. Ukiona mtu anaota kitu kinakuwa sawa sawa kama vile alivyoota, basi huyo ni mkweli zaidi wa maneno, anasema sana kweli, jaza yake inakuwa ni hiyo. Lakini ukiona mtu anaota ndoto zinakuwa za uongo uongo, hizo zinatokana na shaitani laanatullahi alayhi. Mtu anaweza kuota kichwa chake kimekatwa na kikimbiza, akiamka kiko pale pale, akijakatika wala nini. Shaitani huyo. Ndoto zimegawanyika mafungu mengi, lakini hatuna muda wa kuweza kuzizungumzia ndoto, ila tunazungumzia Nabiyullahi Yusuf alipomwambia baba yake, inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamar raaituhum li sajidin.
Yani kwa mahaba babako mzazi unaweza kumwita mwanangu, sikiliza nikwambie, yani kwa mapenzi.
Mzee Yaqubu akamjibu mwanawe, la taqsus ruyaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun mubin.
Tasghiru shafaqi, anamwambia ya bunayya, ewe mwanangu mpenzi, la taqsus ruyaka ala ikhwati, hii ndoto yako usiwahadithie.
Anasema inni raaitu ahada ashara kaukaba, hakika mimi nimeota nyota 11, washamsa walqamar, na jua na mwezi, li sajidin, vikiwa vinanisujudia. Nabiyullahi Yaqubu akawa keshaelewa yeye ni mtu mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ni mtu mwenye ilmu kubwa, na yeye ni nabii na ni mtume. Akajua huyu mtoto ana daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa mtume vile vile. Sasa hii ni ishara kuwa huyu atakuwa yuko juu kuliko ndugu zake wote. Akamwambia ya bunayya, tena akamwita bunayya. Hii inaitwa tasghiru shafaqi, yani anamfanya mdogo kwa mahaba. Unaweza kumuita babako mzazi mwanao, yani kwa mahaba tu, babako mzazi, lakini unaweza kumuita mwanangu, sikiliza nikwambie, yani kwa mapenzi tu. Tasghiru shafaqi. Anamwambia ya bunayya, ewe mwanangu mpenzi, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, hii ndoto yako usiwahadithie, usiwasimulie ndugu zako.
Fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi, kwa sababu hii ndoto ina ujumbe mzito. Wataelewa hawa, wakishajua kama wewe ni bwana mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, watakufanyia hasadi. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika ya shaitani kwa mwanadamu ni adui aliye waziwazi kabisa, hajifichi uadui wake. Kwa hiyo usiwahadithie kabisa ndugu zako. Angalia mzee Yaqubu ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, anasema inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika ya shaitani kwa mwanadamu ni adui aliye waziwazi. Kwa mwanadamu, sio kwa Muislamu. Hatutakii kheri sisi. Tangu yeye alipolaaniwa kwa kukataa kumwamkia baba yetu Adam, basi ana uadui na sisi.
Ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, pale mwanawe Nabiullah Yusuf alipomwambia kuwa yeye ni
Kwa hivyo tuwe macho sana na huyu kiumbe, na ana ilmu kuliko shekhe wako yoyote unayemjua wewe. Fikiria tu, mashekhe wako si wako wengi, basi shekhe wako yoyote hana ilmu kuliko sheitani. Sheitani ana maalumati, shekhe ana ilmu kubwa, anazijua kheri na shari. Tuna kisa, bwana mkubwa mmoja alikuwa anaswali nyuma ya swala anayoswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alimsikia Mtume anasema kwamba mtu mwenye kuswali salatul fajri nyuma ya imamu kwa jamaa anapata baraatain, Mwenyezi Mungu anampa zawadi ya kumwepusha na mabalaa mawili, baraatun minan nifaq wa baraatun minan nar, anamwepusha na unafiki na anamwepusha na moto wa jahannam. Mtu mwenye kuswali salatul fajri nyuma ya imamu kwa muda wa siku 40 mfululizo bila ya kumisi hata siku moja, Allah anampa zawadi ya baraatain, kumweka mbali na moto wa jahannam na kumweka mbali na unafiki. Yule bwana akazingatia, na yeye ni kipofu, lakini anapenda kuswali nyuma ya swala anayoswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anakwenda msikitini mwenyewe, hasindikizwi na mtu, ana experience, keshaelewa yeye, njia zote anazijua, uzoefu unajua. Sasa sheitani akamwangalia yule mzee, akaona huyu ana fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, akaamua kuchimba shimo katika ile njia anayopita yule bwana, alafu akaweka maji ya najis. Mzee kaamka na kwenda zake msikitini, kajistukia kaingia katika shimo, shimo lina maji machafu. Akajitahidi kujitoa, akatoka kwenye lile shimo, akaenda nyumbani kwake, akabadilisha nguo, akaoga, akachukua udhu tena, kaanza safari. Mara ya pili kaingia tena shimoni, kajitahidi kujitoa, katoka, kenda kafanya hivyo hivyo, kabadilisha nguo. Baada ya kuoga na kubadilisha nguo na kutawadha, akaanza safari tena. Mara ya tatu anataka kuingia katika shimo lile lile, akajistukia, kakamatwa mikono yake miwili. Yeye haoni. Yule alomshika anamuuliza, kwani mzee wewe tatizo lako nini? Unajua mimi mara ya tatu nakuona unataka kuingia katika shimo, umeingia mara mbili nimekuona, hii mara ya tatu nataka kutumbukia katika hili shimo, kwani wewe tatizo lako nini? Akamwambia, tatizo langu mimi ndugu yangu sioni, kipofu mimi ni ama. Ala, kwa hiyo unaenda wapi? Naenda msikitini nikaswali nyuma ya swala anayoswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shida yako ndo hiyo tu eh? Basi nitakupeleka, nitashukuru Bwana Mungu akuzidishie. Kamshika mkono kampeleka mpaka msikitini. Yule baada ya kufika tu karibu na msikiti akahisi kuwa yuko kweli karibu na msikiti, akamwambia, nakushukuru sana kunileta msikitini ndugu yangu, lakini sikuachii mpaka unambie we nani nani mwenzangu.
Akamwambia haina haja ya kujuana, wewe umetaka nikulete msikitini, nimekuleta basi imetosha. Akamwambia haiwezekani, lazima tujuane sisi Waislamu. Akamnong'oneza, bwana, mimi si Muislamu, mimi nimekuleta nikusaidia tu. Haiwezekani mtu asiokuwa Muislamu hawezi kujua thamani ya msikiti. Huwezi kunileta kama wewe si Muislamu. Wewe ni Muislamu mwenzangu bwana, acha maskhara. Akamwambia sikwambii maskhara, mimi si Muislamu. Sasa sawa, wewe unaishi wapi? Tujuane basi angalau, kwa sababu sisi wanadamu wote ndugu, baba yetu Adam, mama yetu Hawa, ndugu sisi. Kuna udugu wa damu na udugu wa imani. Sasa wewe ndugu yangu mimi katika udugu wa damu. Akamwambia sawa basi, mimi hata sio binadamu kama wewe ndugu zako wanadamu wenzio, mimi si binadamu. Nani mwenzangu wewe? Akamwambia sikiliza, mimi ndo yule ibilisi alolaaniwa. Akamwambia maskhara hayo bwana, wewe unaweza kuwa ibilisi unilete mimi msikitini? Akamwambia wewe mzee unatafuta makubwa, mimi sijakuleta kwa kheri ujue hapa. Wewe ulipoingia mara ya kwanza katika lile shimo ulisamehewa madhambi yako yote. Ulipoingia mara ya pili ukoo wenu wote wamesamehewa. Ungeingia mara ya tatu Madina nzima wangesamehewa, ndo sikulihitaji hilo. Nikaamua bora nikulete hapa. Kwa hivyo sheitani laanatullahi alaihi ana ilmu kubwa, anajua kheri zote na shari zote.
Waislamu ndoto za manabii
Yeye yuko kazini kikweli kweli. Sisi tunaleta maskhara, lakini yeye yuko kazini.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir.
ukiona mtu
Inna shaitana lakum aduwwun, hakika ya shaitani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwwa, basi mfanyeni kuwa ni adui kweli. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika yeye analiita kundi lake awe nalo pamoja katika watu wa motoni siku ya Kiyama. Waliyadhu billah. Hatutakii kheri shaitani. Kwa hiyo tumzingatie, tuzingatie kuwa yupo shaitani na anao watoto wake na anao wafuasi wengi sana, wanafanya kazi kweli kweli katika kushawishi watu kufanya mambo mabaya mabaya. Lakini isitoshe sio shaitani tu peke yake, na nafsi zetu pia. Maana yeye akiwa anawahutubia watu wa motoni atawaambia fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, laumuni, zilaumuni nafsi zenu wenyewe. Maana wakati mwingine sio wakati mwingine shaitani sisi hatumuoni, labda awe shaitani wa kibinadamu, lakini kama ni shaitani wa kijini sisi hatumuoni. Ila watu wenye ilmu tu wakiona vituko vituko fulani anajua hizi ni tashwishi za shaitani, na akiona vituko vituko fulani anajua tu kwamba hii ni nafsi yangu. Maana mashaitani wa kijini kwa mfano mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafungwa minyororo, wanapigwa minyororo wote mashaitani wa kijini, lakini nafsi haifungwi. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiona mtu anamuasi Mwenyezi Mungu, basi ujue hiyo nafsi yake. Sheikh Muhammad al-Busairi rahimahullah anasema an-nafsu katifli, ile nafsi ni kama mtoto mchanga, in tuhmilhu shabba ala hubbi radhaa, Wazanzibari wanasema ukimpurulizia, yani ukimlegezea mtoto mchanga, yani ukimwachia atanyonya mpaka anaota ndevu. Shekhe, In tuhmilhu shabba ala hubbi radhaa wa in taftimhu yanfatimi, na ukimzuilia anazuilika. Mtoto mchanga ukimwachia anyonye tu atanyonya mpaka anaota ndevu. Habari kubwa ingekuwa yaani mtu anatoka kwenye shughuli zake hapo anakuja, mama patie ziwa kidogo. Subhanallah. Basi na nafsi ndio iko hivyo, ukiifatisha nafsi umeangamia. Lakini walillahi alhamdu, ukizuia machafu inazuilika. Vile utakavyoiweka nafsi yako ndivyo itakavyokuwa. Tuziangalie sana nufusana hizi nafsi zetu hizi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumalizika vita aliwaambia masahaba, kharajna min aljihadi alasghar ila aljihadi alakbar. Sasa hivi tumetoka kwenye jihadi ndogo tunaelekea kwenye jihadi kubwa. Watu walistuka, jihadi, watu wamekufa, wengine wamepoteza mali zao, wengine wamepoteza viungo. Mtume anaita jihadi ndogo. Wanamuuliza, wamal jihadu alakbar ya Rasulullah, hii jihadi kubwa unayoisema ni ipi tena ya Rasulullah? Akasema, an yujahida arrajulu nafsahu wa hawahu, ni mtu kupambana na nafsi yake na matamanio yake. Matamanio sio mchezo, Sheikh. Tena afadhali kidogo huku kwenu Uarabuni, walillahi alhamdu, kidogo afadhali mnasema. Allahu samad. Huko kwetu Afrika mtihani Sheikh, hasa Afrika Mashariki. Ninasema afadhali Tanzania na Kenya, lakini Uganda mtihani Sheikh. Watu wanatembea, wanawake wanatembea uchi, na huo ndo mtihani mkubwa Sheikh. Aktharu ma yudkhilu an-nasa al-janna taqwa Allahi wa husnul khuluq, wa aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nar al-ajwafan al-famu wal-farj.
Basi huyo ni mkweli maneno, anasema yake
Zaidi vitu vitakavyoingiza watu peponi ni uchamungu na tabia njema, na zaidi vitu vitakavyoingiza watu motoni ni vinywa vyao na tupu zao Sheikh.
lakini ukiona mtu anaota ndoto zilikuwa za uongo uongo, hizo zinatokana na sheitani laanatullahi alayhi. Mtu anaweza kuona kichwa chake kimekatwa na kukimbiza.
Hatari Sheikh. Alafu Allah kawatengeneza vizuri Sheikh. Kuna kabila kule wanaitwa Watoro na wengine wanaitwa Wanyankole Sheikh. Allahu samad. Wakitembea hao shekhe, alafu hivyo walivyovaa watakugombanisha na Mungu lazima. Hatari shekhe. Nyinyi huku nakwambia nyinyi mko sehemu nzuri nyinyi, walillahi alhamdu. Sisi kule tuna mtihani kweli kweli shekhe. Hiyo ndo mitihani mikubwa hiyo shekhe. Tena mtu mwingine unaweza kumpa hata milioni 100 atafikisha, lakini amana ya mwanamke mtihani shekhe. Na hapo ndipo wanapofeli watu wengi. Ukitaka kujua vipenzi vya Mwenyezi Mungu, mawalii wa Mwenyezi Mungu hasa katika jambo hilo hapo, mtu asipokuwa mzinifu anakuwa waliyullah, anakuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu shekhe. Basi ndugu zangu, shaitani yeye huwa anawatumia wanawake. Ndiyo maana Mtume akasema annisau hibalatu shaitan, yani wanawake ni nyavu za shetani, anawavua watu kuwapeleka motoni. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwahifadhi wanawake kwa mavazi na kuwapa ilmu, kuwafundisha ilmu ya dini yao na kuwafundisha namna ya kujistiri, almuradi watu wasivuruge ibada zao.
Ibada zinaharibika shekh, maana macho yakitazama yanauambia moyo, moyo huku nje mimi naona kitu si cha kawaida. Moyo unayauliza macho, sasa hicho kitu mimi nitakionaje? Nitakipataje? Tutamwambia huyu jamaa alomzoea, jamaa alomzoea anamjua ulimi. Kuna salamu zingine za kinafiki kinafiki tu, assalamu alaikum bibi, assalamu alaikum. Si salamu ya kutafuta amani, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, ni salamu ya kinafiki kinafiki tu. Na haya yote watukufu wa Islamu yanatokana na huyu mal'uni. Huyu mal'uni ana vituko sana, alimuingia mpaka mama Zulekha. Yeye alitoka akaingia katika mwili wa Zulekha, halafu akamtajamalisha, akamfanya anang'aa zaidi, ana mzuri zaidi. Ila sema kwa sababu mitume ni waja wa Mwenyezi Mungu wanaitwa mukhlasin. Sisi tunaitwa mukhlisin, wao ni mukhlasin. Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakase, wao washatakaswa zamani. Pale pale akajitokeza Sayyid Jibril akamwambia, bwana, mkumbuke Mungu, huyo unamwona mzuri sio yeye huyo Zulekha, yule jamaa keshamwingia wewe, usipotahadhari hapo atakufelisha wewe. Ndo pale Nabiullahi Yusuf akastuka, akataka kukimbia, ndo akakimbia. Na huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, min almasumin, katika wale waliokingwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Zimegawanyika mafungu mengi, lakini hatuna muda wa kuzungumzia yote, ila tunazungumzia Nabiullahi Yusuf alipomwambia baba yake, inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin.
Kama mimi na wewe hatujakingwa, tunatakiwa tujitahidi kumwomba Mungu tu ulinzi. Atakushawishi hapo, unakosa faida, utapata hasara.
Mzee Yaqubu akamjibu
Anakushawishi basi unaona kama hurun ain, kumbe hamna chochote Sheikh. Pengine mkeo ni bora zaidi kuliko huyo. Lakini ndo kawaida ya nafsi, watukufu wa Islamu. Mshairi mmoja anasema yatamanna almar'u fi saifi shita fa idha jaa shita ankara fahuwa la yarda bihalin wahidin qutila alinsanu ma akfara. Yatamanna almar'u fi saifi shita, mwanadamu anatamani wakati wa joto ije baridi. Fa idha jaa shita ankara, ikija baridi anaikataa, hataki baridi. Fahuwa la yarda bihalin wahid, anakuwa hatosheki hali moja, aidha joto au baridi, hatosheki. Anataka aishi hapa duniani kama yuko peponi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kutila al-insanu ma akfara, amelaaniwa mwanadamu kwa kuzidi kwake kukufuru. Binadamu hatosheki, yeye kila anachopewa na Mwenyezi Mungu hatosheki. Yaani hata hii dunia hii ndo angepewa mwanadamu mmoja mmoja, dunia kama hii nikapewa mie, ukapewa wewe, basi ungeulizwa na mimi nikaulizwa, tungesema tunataka dunia nyingine ya pili. Ndo mwanadamu hatosheki mpaka kaburini tu basi. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tuwe macho kweli kweli na sheitani, na hakuna kitu kitakachoweza kutusaidia isipokuwa ni dhikrullah. Dhikrullah, kusoma Qur'ani sana na kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi vitu ndo vitatuepusha na mabalaa ya huyu jamaa. Huyu jamaa ni mbaya sana Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuuliza, hivi umati wangu wakisoma Qur'an wewe unajisikiaje?
yani kwa mahaba tu, baba yako amekuweza kuita mwanangu, sikiliza nikwambie, yani kwa mapenzi.
Akasema, adhubu kama yadhubu risasu ala nar, mi huwa nayayuka kama risasi inavyoyayuka kwenye moto.
Taswiru shafaqi Anamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu mpenzi,
Lakini ikitoka kwenye moto ikikaa kwenye baridi tu inakuwa ngumu vile vile.
la taqsus ruyaka ala ikhwati, hii ndoto yako usiwahadithie.
Yani ina maana ukiacha Qur'ani tu keshavuka mzima, anafanya shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo tunatakiwa tusome sana Qur'ani. Ndio maana hata ile Suratul Baqara Mtume sallallahu alaihi wasallam alitusisitiza tuisome sana ile. Ukiisoma ile aya zake ni nyingi, 286 katika sura zote 114. Sura yenye aya nyingi ni sura ya pili Al-Baqara. Ukizisoma zile aya 286, shaitani hasogelei nyumba yako muda wa siku tatu, shekhe. Mnakuwa katika amani nyumba yenu. Na wanawachuoni wametekeleza hili jambo, salafu saleh wakathibitisha kuwa qauluhu lhaq, kauli yake Mwenyezi Mungu ni kweli na kauli ya Mtume ni kweli. Wamethibitisha baada ya kufanya kutekeleza hilo jambo. Wanasoma siku tatu, kabla haijafika siku ya tatu wanasoma tena yote ile. Kila baada ya siku mbili anasoma, kila baada ya siku mbili anasoma Suratul Baqara. Basi wanaishi kwa amani, hakuna ugomvi mtu na mkewe wala na mwanawe. Watu wanapendana, utadhani wako peponi. Suratul Baqara, Mtume hasemi uongo Sheikh. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hayakuwa anayatamka, hatamki yeye kwa utashi wa nafsi yake. Akitamka neno ni ufunuo Sheikh, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wahi. Kwa hivyo tukitaka kunusurika, wazee wangu pamoja na Waislamu wenzangu wote, tukitaka kunusurika na huyu malauni, tujitahidi sana kusoma Qur'an.
Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin.
Qur'an tukiisoma sana, sio lazima tafsiri, yani hata ukiisoma tu hivi hivi tu,
Akasema, inni raaitu ahada ashara kawkaba, hakika mimi nimeota nyota 11, washamsa walqamar, na jua na mwezi, li sajidin, vikiwa vinanisujudia.
kwanza kila herufi moja unapata thawabu 10, si jambo dogo hilo. Kila herufi thawabu 10, Shekhe. Sasa ukisoma juzuu moja unapata thawabu ngapi, Shekhe? Habari kubwa. Tunatakiwa tusome sana Qur'an, tusisome mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, siku zote Qur'an tusome. Inaleta baraka, inaleta nuru, inamfukuza maluni shaitani, inaleta tumanina, sakinatul qalbi, inaleta utulivu wa moyo Qur'an. Lakini leo mtu ana misahafu nyumbani kwake 20, anaweza kukaa mwezi mzima hajasoma hata juzu moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, juzu moja hajasoma. Na mtu akisoma aya 100, man qaraa mi'ata aya, mtu mwenye kusoma aya 100 tu, lam yuktab min alghafilin, Mtume anasema haandikwi katika daftari la Mwenyezi Mungu la wale walioghafilika. Aya 100 tu Sheikh, aya 100 tu. Kama suratu Yasin, hii suratu Yasin ina aya 83. Sasa katika 100 unatoa ngapi? 17. Basi unasoma suratu Yasin na sura nyingine yenye aya 17 unakamilisha aya 100. Angalau Yasini basi soma, kwa sababu Yasini ni sura kubwa. Yasin ukiisoma mara moja sawa sawa na kusoma Qur'ani mara 10, Sheikh. Yasini moja tu sawa sawa na Qur'ani mara 10, msahafu mzima mara 10. Na hiyo ndo moyo wa Qur'ani. Lakini waganga wa kienyeji ndo wanaijua mpaka kwa kuihifadhi kabisa.
Waganga wanaijua kweli kweli Yasini. Ile haijaletwa kwa ajili ya waganga, ile imeletwa kwa ajili ya Waislamu bwana, watu wa kheri, watu wanaosali swala tano, watu wanaofunga Ramadhani, watu wanaohiji, watu wanaotoa zaka, watu wanaofanya mambo ya khairati, ndio wafanye wasome ile.
Ni mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ilmu yani akajua huyu mtoto sasa, hii ni ishara kuwa huyu angalia tena kamuita bunayya.
Sisi tumewaachia waganga habari ya kienyeji, wapiga ramli
Hii inaitwa tasghiru sharqi, yani amfanya kidogo kwa mahaba.
ambao kazi yao kuwadanganya danganya Waislamu.
Unaweza kumuita babako mzazi
Waongo kwelikweli, Shekhe. Eti mtu anaswali kabisa, halafu anakwenda kwa mtu kupiga ramli. Mwalimu, mtizamie hii kudura ya Mungu au jicho la mtu? Na mwalimu kakaa pale anasema, kijana, umefanya vizuri kuja. Ilikuwa baada ya siku tatu watu wakusahau, lakini maadamu umefika hapa kijana, hapana shaka ushanusurika. Yaani kifo cha huyo cha siku tatu zijazo yeye keshakijua, na maadamu kafika kwake atamnusuru asife. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Subhanallah, tuseme subhanallah, subhanallah. Habari kubwa watukufu wa Islam. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndo anahifadhi viumbe vyake. Watukufu wa Islam, mimi nilikwenda Pemba na rafiki yangu mmoja anaitwa Umar Bashir, ghafara Allahu lah, kisha tangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema inshallah. Sasa kule Pemba nilifika pale Mtambile Kengeja. Sasa nikaingia ndani upande wa kulia, kama unaelekea Chake Chake, upande wa kulia kuna miji miwili. Kuna mji mmoja unaitwa Kuukuu na mji mwingine unaitwa Likoni. Kuna wachawi sana huko. Sasa vijana wa kule wanavua sana samaki, wakanifata.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
moto unauma watukufu wa Islamu. Watu wanaanza kumlaumu sheitani, umekuponza umekuponza, ndo anawaambia wala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, laumuni nafsi zenu.
Sallallahu wasallam wabaraka ala nabiyina Muhammad wa ba'd. Watukufu wa Islam,
Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi, mimi leo siwezi kukusaidieni chochote wala ninyi hamwezi kunisaidia.
Kengeja. Basi vijana wale wanaovua samaki wanasema wao kila wakiuza samaki wao anapata pesa, siku mbili hana kitu, yani wanarogwa wenyewe wanavyosema. Sasa vipi wewe unaweza kuongea na hawa wachawi? Watupe muda kidogo, watuachie. Nikamwambia ninaweza. Basi ongea nao bwana. Ukaandaliwa muhadhara mkubwa tena public area, nje kabisa, watu wengi wakahudhuria, wanataka kusikia wachawi wataambiwa nini. Basi Sheikh Omar Bashiri akawa mtu wa kwanza kuongea, lakini yeye hakuzungumzia wachawi, aliwahimiza tu Waislamu kumcha Mwenyezi Mungu. Mimi nikaja na mada nyingine ya uchawi. Wachawi ni watu wa motoni, wachawi si Waislamu. Wachawi labda waache ndo Mungu anaweza kuwakubali. Wachawi namna kadha kadha, kwanza hawana uwezo wowote hivi na hivi. Nikawashambulia wachawi. Basi tumekwenda kulala. Sasa tunalala sehemu moja, mimi na rafiki yangu Sheikh Omar Bashiri, yeye kitanda chake kile pale, changu hiki hapa. Usiku, si usiku mkubwa sana, naona Kama mtu anakuja tena ghafla tu nimeamka, mimi nimelala, niko macho, nimehakikisha kuwa niko macho, namuona mtu anakuja, lakini cha kustaajabisha ana mguu mmoja. Halafu mtu mkubwa mrefu ana mguu mmoja, shekhe, ana ndevu, ana kilemba. Nilistuka sana, nikaona ngoja kwanza nisubiri hatima yake itakuwaje. Naona anasogea tu, anakuja, anaruka na mguu wake mmoja anakuja. Nilipona ananisogelea karibu, nikasema Allahu Akbar. Sheikh Omar Bashiri akaamka, vipi vipi jamaa yangu, kuna nini? Nikamwambia tutaongea asubuhi. Na niliposema Allahu Akbar nikaona simuoni yule jamaa, kapotea. Sikulala Sheikh, nikasoma Ayatul Kursi 313, namaliza saa 12. Yaani Waislamu wanatoka msikitini na mimi ndo naingia. Asubuhi ndo nikamhadithia rafiki yangu Sheikh Omar Bashir, bami jana wamenitembelea jamaa. Basi nikawakuta wamekaa vikundi vikundi, wanasema shehe mwenyewe ni kijana mdogo tu lakini antisha. Yaani wao wanajua mimi natisha, kumbe Ayatul Kursi. Kwa hiyo wakati mwingine shaitani anawatumia wanga kuwatisha tisha watu. Mwenyezi Mungu atunusuru na wanga na atunusuru na shaitani. Kwa haya ndio wasema watukufu wa Islamu, na muomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tu miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam wa salamu.